Imedhihirika wazi mapengo ya usalama kwenye shughuli za shirika la huduma za feri, huku sasa wasimamizi wakikubali kuwa feri mbili zimezeeka mno. Pia imebainika kuwa shirika hilo halina wapiga mbizi wa kushughulikia ajali na mikasa inapotokea.
Baada ya mkasa wa hapo jana ambapo gari lilidondoka kutoka kwenye feri na kuzama kwenye bahari Hindi, maswali chungu nzima yanaibuka kuhusu usalama wa huduma za feri. Sasa ikiwa dhahiri kuwa feri hiyo MV Harambee ilikuwa ikiendeshwa bila vizuizi vyovyote.
Jaribu ku create rescue center ambayo tukaipeleka pale Kenya Ferry, lakini Kenya Ferry tupeleka barua zetu nyingi tu ambazo tumeomba at least wawe na wahudumu madivers, kila ferry iwe na diver, at least diver mmoja ama wawili, lakini swala hilo kwa kusema kweli hata MD anaweza thibitisha swala hilo hajalichukulia kipaumbele.
Mkurugenzi huyo wa huduma za feri akikiri kuwa shirika hilo lina mapungufu yake.
These vessels are very old. So the only way to deal with the issues of the vessel, like especially on the lifting part, is to do a replacement. And you are aware that one of the vessel will be coming and be delivered to Kenya Ferry.
Licha ya dhama ya wengi kuwa ni lazima kuweko kwa wapiga mbizi kuhusika na uokoaji wakati wa mkasa, pia sasa inabainika kuwa Kenya Ferry haina wapiga mbizi wake, wale wakijitolea wakisalia bila nguvu.
Na kuna kazi ambayo kwa Coast Guard ambayo iko sahihi. Au Coast Guard sahihi wangekuwa kwa shashughulika washakuja hapa kulingana na majanga.
Kwa kawaida inahitajika feri kuwa na vizuizi na vilevile wapiga mbizi kuwa karibu ili kutoa usaidizi wa dharura kuokoa maisha. Ajali hii ikitokea mwaka mmoja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua kitengo maalum cha huduma za ulinzi baharini eneo la Liwatoni, Mombasa. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.